Umemsikia mjumbe wa Kaongea uzuri kabisa.
Nimemsikia.
Wao wanaamini kwamba hakuna shida, ni Magoma, kuna mambo tu, kuna namna fulani anatakiwa elekezwe.
Sawa sawa.
Hebu fungia hapo.
Wale sisi kwanza hapa katika kijiwe chetu cha Karume, wale tunaita mashabiki wa Yanga vichwa maji.
Unaona nini? Kwa nini sasa?
Hawaelewi. Yaani wewe umemuuliza swali tu. Yaani mahakama impokee mtu ambaye kapeleka kesi afu sio mwanachama. Mahakama gani hiyo? Ina maana sisi bajeti, yani kodi zetu zinawasomesha majaji, zinawasomesha mawakili. Umeelewa eh? Wa kiserikali. Alafu leo aende mtu hana kadi akaishtaki Yanga, alafu wale majaji mahakama ichukue, umeona, iendeshe hukumu mpaka imalize ile kesi, alafu yule mtu sio mwanachama. Juzi tu zoezi hapa la maandamano ya kuandamana Simba, nilitoka mimi mbele nikasema hawa ni wanachama wana haki ya kuandamana wa Simba, lakini jeshi la polisi fuateni utaratibu. Je, muhakikishe hawa ni wanachama?
Kuhakiki kwa.
Muhakiki hawa ni wanachama wanaokuja wanaoomba kibali cha maandamano, waambie walete kadi zao hapo za Simba. Inawezekana ni grupu tu la wahuni, inawezekana ni grupu tu la Yanga, pengine wanataka kutuchafulia. Kwa hiyo jeshi la polisi kweli wakafuata utaratibu, walipokwenda wakataka kupewa kibali, wakaambiwa leteni kadi zenu. Hawakutoa maandamano, jeshi la polisi wakasitisha. Sasa kama jeshi la polisi walisitisha maandamano kwa sababu wanachama wale mashabiki hawakupeleka kadi za wanachama na walikuwa si wanachama. Leo hii mahakama ipokee kesi ya kuishtaki Yanga, mtu wa Yanga ambaye sio mwanachama. Ndio maana tunawaita mashabiki wa vichwa maji hao. Mzee Magoma saa hizi hawa watu wanamtafuta, ndio maana mwanawe yule aliingia oga akaongea maneno yale, na alipo sisi tunamjua, sisi ndio timu Magoma.
Nyie Simba.
Sisi ndio timu Magoma na mwenyekiti wetu na Mediali tunajua tumemhifadhi na yeye saa hizi anakuambia mimi mambo shamaliza. Ina maana mahakama washatoa hukumu ya kesi, yeye hayuko tena. Sasa Yanga na mahakama.
Yanga na mahakama. Yanga atekeleze adhabu.
Na mahakama wana siku zao, siku 90. Kama maagizo hayajafuatwa wanaenda wenyewe kuwang'oa wale.
Kwa hiyo engineer ataenda kuona defender pale.
We subiri tu.
Itakuwa rahisi hivyo.
Anaondoka, kwani asiondoke? Anaondoka. Sasa hivi wenyewe engineer anatoa mpunga kwenda kumridhisha yule mzee Juma Magoma na timu yake. Kwanza tuelewe Juma Magoma yuko peke yake.
Ampo wengi.
Ile nikaa wale waliokwenda kushtaki ni cabinet ya watu 50.
Watu 50.
Mimi wote wale wazee nawajua. Kuna wazee pale na watu wengine wana elimu zao. Na wengine wanaumia na Yanga. Ni watu 50. Sisi juzi tulienda kuonana na mzee Magoma.
Timu inachukua ubingwa mfululizo ina Aziz Ki na Pacome na Chama.
Mimi nakwambia vipi? Ubingwa wewe ubingwa.
Inaumiza nini? Nyinyi Simba labda ndo mngeumia nyinyi. Simba nyinyi miaka mitatu labda kweli.
Mimi niwauliza hebu subiri basi ndugu yangu.
Yanga anaumia nini sasa hizi?
Niwaulize. Huyu anasema vipi? Eti katiba sio engineer leo ile. Wakati wa Msola engineer yupo. Yeye ndio alikuwa anatoa hela. Engineer hajawa kwenye madaraka.
Kumbe katiba engineer alianzia mwanzo.
Yeye ndio yupo. Mshindo Msolla alikuwa anaendeshwa kama remote tu pale na engineer. Umeelewa? Yaani yote yale aliyatengeneza yeye mwenyewe engineer. Mpaka wale watu kutoka sijui Hispania wanakuja hapa. Wanataka kuona, wanataka kuonana.
La Liga Santander wale.
Mwenyekiti wa Yanga anamwambia engineer, basi nionane nao. Akaambia wewe una ruhusa kuonana nao. Wewe kaa hotelini nao anakaa hotelini. Umeona wewe eti mwenyekiti wa Yanga eti hana ruhusa kuonana na wale watu wazungu wa Hispania waliokuja. Eti mimi ndo nina ruhusa kuonana nao. Yaani taratibu zote katengeneza yeye. Kwa hiyo wasije wakatulisha matango pori hao vichwa maji wa mashabiki wa Yanga.
Uchebe.
Kwa hiyo mimi mpaka saizi
Si mpaka saizi.
mzee Magoma tumunge mkono.
Sawa.
Na anaenda kuinyoosha Yanga.
Sawa.
Leo hii injinia kama anaondoka madarakani.
Zile tano. Zile tano mna shida nazo.
Yanga, ngojea basi ndugu yangu. Yanga inajivunia na nini? Nje ya uwanja.
Injinia akiondoka. Injinia anataka kujenga uwanja pale unajua.
Yanga ina Ujenge wapi? Uongo yule, hakuna mtu, hakuna kiongozi mwongo kama injinia.
Mkutano mkuu tulikuwa hapa, mkutano mkuu tulikuwa hapa juzi. Ramani imeonyeshwa hivi, ramani.
Yaani katika viongozi waongo kama yule hakuna.
Mahakama Kuu yana marekebisho jamani.
Injinia jambo dogo tu hapo hapa. Nisipo hapa ubingwa msimuni ulizeni mimi aliwapo. Hakuna mtu mwongo kama yule. Kuna uwanja gani pale?
Kamchukua Chama aliahidi mpaka Chama kaenda.
Chama bwana wewe anaweka 36 Chama wa nini?
Aso umri Chama kaenda, achana mambo umri.
Chama kwani kabisa wewe angalia injinia mpaka saizi kamvunja mkataba mchezaji gani?
Aziz Ki kabaki pale kaka. Yaani kaweka hela Waarabu wameshindwa.
Yule mchezaji wa
Kaweka donge Waarabu wameshindwa.
hakuna timu iliyomtaka Aziz Ki bwana, hakuna timu.
Sasa sio kweli.
Wewe Aziz Ki saizi Aziz Ki angalia sasa.
Aziz Ki anatakiwa hata Simba nyewe.
Wewe ngojea.
Simba nyewe mmemtaka.
Wewe alichoingia ngojea basi ndugu yangu.
Mtoni kwa Aziz Ali pale.
Watu washamtumia mtu Aziz Ki saizi ana mpira.
Wewe muone yule anayetembea tembea naye.
Beto.
Kashauliwa yule saizi kuna mtu pale.
Hana kitu.
Wewe subiri.
Utagombana na watu. Niache bwana huyu Uchebe kesho nakuja hapa.
Saizi kuna Aziz Ki pale.
Haya bwana.